Karibu kusikiliza hadithi ya mapenzi, hadithi ya mwanamfalme ambaye alichagua upendo badala ya utukufu. Tena si upendo tu, bali na mwanamke mwenye asili ya Umarekani mweusi. Kwenye historia ya utukufu wa ufalme wa Uingereza, yupo mwanamke mmoja pekee mwenye asili ya Afrika aliyefanikiwa kuingia kwenye historia hiyo. Julai mwaka 2016, marafiki wa karibu wa Prince Harry na Meghan waliwakutanisha kupitia miadi ya faragha huko London. Prince Harry akiwa mwana mfalme mstaafu akitafuta maana ya maisha nje ya kasri la kifalme, akakutanishwa na Meghan ambaye kwa kipindi hicho alikuwa akitamba kupitia kipindi maarufu cha Suits. Baada ya kukutana mara kadhaa, Prince wa England akamwalika Meghan kwenda naye kwenye safari ya hisani nchini Botswana, na Meghan bila hiana akakubali, safari ambayo imebadilisha maisha yao milele chini ya nyota za jangwani. Bila madoido ya kifalme, walijenga msingi wa upendo wa kweli. Walianza kwa kuficha mahusiano yao kwa miezi kadhaa kabla ya Novemba mwaka huo huo. Tabloidi za Uingereza zilianza kumwandama Meghan kwa lugha ya ubaguzi wa rangi baada ya taarifa za uhusiano wao kuvuja. Wakamsema vibaya yeye na familia yake na kumdhalilisha historia yake. Ikapelekea Prince Harry kutoa tamko kali dhidi ya vyombo vya habari kwa kusema kuwa mpenzi wangu amekuwa akiteseka ndani kimya kimya, hii si haki kabisa. Ikawa ishara ya kwanza kuwa Prince Harry alikuwa tayari kupambana kwa ajili ya mwanamke ampendaye kwa gharama yoyote ile. Mwishoni mwa mwaka 2017, Prince Harry alipiga goti mbele ya Meghan na kumvisha pete ya almasi, pete ambayo imetokana na mkusanyiko wa kumbukumbu za marehemu mama yake Princess Diana, huku akisindikizwa kwa kusema kuwa nataka uwe sehemu ya maisha yangu daima. Wakatangaza uchumba ambao ukasimamisha dunia, wengi wakishangilia, hasa Wamarekani weusi wakimwona Meghan kama ishara ya historia mpya, wengine wakitilia shaka, hasa ndani ya familia ya kifalme na vyombo vya habari vya Uingereza. Meghan, kwa kuwa alikuwa ni mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika kuingia kwenye uhusiano wa wazi na mwanafamilia wa familia ya kifalme, alikumbana na ubaguzi wa rangi, unyanyapaaji na mashambulizi kutoka kwenye vyombo vya habari. Alikuwa akipitia wakati mgumu, akilia na hata kuna wakati alifikiria kujitoa uhai, lakini Harry akasimama kumtetea. Tarehe 19 Mei mwaka 2018, Windsor Castle ilishuhudia harusi ya kifalme ya kwanza kumhusisha mwanamke mwenye asili ya Kiafrika kuwa mwanafamilia wa familia ya kifalme. Ilikuwa harusi ya kifalme, lakini ilionyesha rangi tofauti, tamaduni tofauti na ujumbe mpya wa kuwa upendo hautambui tabaka wala rangi. Baada ya ndoa waliteuliwa kuwa Duke na Duchess wa Sussex, lakini maisha yao yalibadilika na kuwa jinamizi. Meghan alianza kushambuliwa na vyombo vya habari, alichorwa kwa picha mbaya kama mkaidi, hatari, pia mshirika wa Prince asiyeheshimika wala kujiheshimu. Familia ya kifalme ilikuwa kimya, haikusema chochote kuwalinda. Balaa lilizidi kiwango baada ya Meghan kushika ujauzito. Kwa uthibitisho kutoka kwa Meghan katika mahojiano ya mwaka 2021 na Oprah Winfrey, Meghan alisema kuwa kulikuwa na mazungumzo ndani ya familia kuhusu rangi ya mtoto hata kabla ya kuzaliwa kwake. Mwaka 2020, Prince Harry na mkewe Meghan walitangaza kuwa wanaondoka kwenye majukumu ya kifalme, jambo ambalo lilivunja mila za miaka mingi. Wakahamia Canada kisha California Marekani, kuanza maisha mapya huru. Wakaanzisha kampuni ya Archewell, wakaingia mikataba na Netflix na Spotify na kadhalika, ikiwasaidia kifedha. Prince Harry aliwahi kusema kuwa niliamua kuilinda familia yangu kwa gharama yoyote ile, sitoruhusu mke wangu kupitia yale mama yangu alipitia.
Wakiwa na familia ndogo ya baba, mama na watoto wao wawili, Archie Harrison na Lilibet Diana, aliyepewa jina la utani la Queen Elizabeth na heshima kwa Princess Diana. Leo hii ni wakazi wa Marekani wakihubiri haki za kibinadamu, afya ya akili na mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Hadithi ya Prince Harry na Meghan ni hadithi ya mapenzi, lakini pia ni hadithi ya mapambano, kujitolea na ujasiri dhidi ya watu wenye nguvu ambao walichagua kuupinga uhusiano wao. Meghan alipitia chuki, ubaguzi na upweke wa kifalme, wakati Harry akichagua uamuzi mgumu wa kuachana na familia, vyeo na utukufu wa kifalme kwa ajili ya mkewe na watoto wake. Hii ni simulizi ya wapendanao wanaoishi kama mfano wa mshikamano, kusaidiana kifikra, hisia na kijamii. Nikuombe kusubscribe kwa makala nyingi zaidi za mapenzi ya kweli.